At home, feel at the feet of Jesus. We love with the love of Christ. Mungu awabariki sana tunaposikiza from the Lord. With the standing ovation, ningependa kumkaribisha our Father in the house, Bishop Karanja ambaye
Hinders fulfillment of duty. What are things that hinder fulfillment of duty? We know that this is our season of fulfilling our duty, our ministry, the ministry that the Lord has laid in us. But there are things that hinder. Kuna vitu ambazo huzuia watu kutimiza makusudi yao na mwito wao na huduma zao ambazo Mungu ameweka ndani yao. Bwana wetu asifiwe. Wale ambao tulikuwa kwa kanisa la asubuhi tulisema ya kwamba kulingana na Zaburi 139 ya kwamba mambo yetu yamenakiliwa. Maisha yako haufai kustruggle very much. You just need to seek the Lord ili akuambie aliandika nini kukuhusu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo Zaburi 139 mstari wa sita hivi, mstari wa sita, hallelujah. 139, 139 mstari wa sita, 139. 1, 2, 3, go. The word of the Lord says, such knowledge is too wonderful for me, too lofty for me to attain. Verse 7. Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? Huyu tu alikuwa na contemplate about ukuu wa Bwana na mambo ambayo ameandika. Tuendelee. Verse number 8. I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. If I rise, okay, let us go to verse number 11. If I say surely the darkness will hide me and the light become night around me, even the darkness will not be dark to you. Tuendelee, verse 13, 14, 15. For you created my innermost being, you knit me together in my mother's womb. Now anaanza kuangalia jinsi ambavyo Mungu alimuumba. Amen. Na anaanza kuona ukuu wa Mungu. Verse number 14. I praise you because I'm fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. Now, the problem is that people don't know that full well. People don't know that full well. But I pray that as sanctuarians tutajua kwamba we are fearfully and wonderfully made. So you don't need to add anything else on top of you. Hallelujah. To become a wonder, to become smart. Amen. Verse number 15. My frame was not hidden from you when I was made in the secret place, when I was woven together in the depths of the earth. No, God moved us. God shaped us. God built us. God made us. Verse 16. Now, let us mark number 16. Ni kwa sababu hapa ndio panatuonyesha God is a master planner. And every master planner, every planner writes his vision or his agenda or his plan. So the word of the Lord saying, your eyes saw my unformed body, all the days ordained for me. All the days ordained for you. Amen.
Amen.
So if at all you are going to live 70 years, every day kuna kitu unafaa kufanya. Na Mungu aliandika. Praise the name of the Lord.
Amen.
So as a person chosen by God, 2026, there is something God wants you to fulfill. There is a ministry ordained for you. That is why don't live as a photocopy. Usiishi maisha ya mwingine, ishi maisha yako.
Amen.
Ni kwa sababu kuna kitu specifically ambayo Mungu anataka ni wewe tu ufanye.
Amen.
Ni wewe tu unaweza fanya. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
So kuna huduma ambayo Mungu aliandika ya kwamba 2026 ni wewe utaifanya.
Amen.
So don't copy another person. Usikopi kile mtu anafanya, hapana. Kile ambacho tunafaa kufanya ni kuzidi kuzama ndani ya Mungu na Ni nini hiki ambacho ulinikusudia nifanye 2026? Ni kwa sababu kimeandikwa. Huwa naangalia waendeshaji wa safari rally. Hao ni watu ambao huendesha gari zao na upeo wa juu sana. Gari inakimbilia 200 km per hour. But ukiangalia msaidizi wake huwa ako na ramani. Anamwambia turn to the right, turn to the left. Anaangalia map. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. So the same applies. God has already written. Now, let us read verse 16. 1, 2, 3, go. Can we read well? 1, 2, 3, go. Uniformity is very important. 1, 2, 3, go.
All the days ordained for me were written in your book before one of them came to be.
Praise the name of the Lord. All of them, everything, year after year, tokea ile siku ulizaliwa, iliandikwa. Iliandikwa. Mwaka baada ya mwingine, imeandikwa. Mungu hataki kuandika saa hii, alishaandika. Praise the name of the Lord. So this writer is saying, all the days ordained for me, all the days, years are added up by a month. Month after month make a year. Week after week make a month. Day after day make a week. So this man is saying that all the days ordained for me were written in your book before one of them came to be. So there is a duty that God wrote for you in 2026. In all the past years ambazo zimepita, you have been having a duty to accomplish. Na leo nasikia niko na neema ya kwamba kama 2025 ilipita na haukutimiza jukumu lako, may the Lord bring it to pass this year in the name of Jesus. Hallelujah. Ya kwamba ya 2025 na ya 2026 itatimia. Watu waseme, hatukujua anaweza fanya kazi kama hii, hatukujua kuna uwezo kama huu. Praise the name of the Lord. May it come to be in Jesus' mighty name. And now, as we are working to fulfill our duty and ministry, it is also important to check what are these things that hinders people not to fulfill their mandate or their ministry. Kuna vizuizi ambazo huwa zinakuja na kukwaza mtu, zinamfanya asitimize makusudi yake na kile ambacho Mungu aliandika ya kwamba atatimiza. Now, quickly, I want us to look at those things and God gonna bless us in Jesus' name. So number one thing that makes people or hinders people from fulfilling their mandate is dishonor, disrespect, and disregard to God's protocol. Dishonor, disrespect, and disregarding God's protocols. Mungu kuna mipangilio ameweka. Waswahili wema wanasema ya kwamba kuna itifaki ambazo Mungu ameweka za kufuata, na wakati ambapo wewe haufuati, hiyo itakuzuia wewe kutimiza makusudi ambayo Mungu anataka uyafanye. Ni kwa sababu hauwezi enda njia yako uache njia ya Mungu na ufikiria kwamba utafaulu. That is why nimesema ya kwamba kwa wale waendeshaji wa safari rally hawawezi pitia njia mbadala ya mahali ambapo Mungu anataka wapite na wafaulu. La hasha, inafaa wafuate mahali ambapo wameumbiwa kupitia. Kwa hivyo wakati ambapo unakosa kuheshimu, unakosa kudhamini na unakosa kufuata kanuni na itifaki za Mungu, wewe unakosa kutimiza malengo yako. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So for us to fulfill, we must look at these hindrances.
Things that make you dishonor, things that make you disrespect and disregard God's protocols. Praise the name of the Lord. Like for example, there are people who think they can fulfill their mandate by being in a good church. There are other people who think ya kwamba they are going to fulfill their mandate by being in a church ambapo kuna watu wengi. Maybe there are others who think ya kwamba so long as I'm in a church ambayo it is developed, it is a modern church, then I am safe. But that is not true. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. There are protocols za Mungu ambazo zinafaa kufuatwa. Let us look this in the book of Corinthians chapter number 5 verse number 8. Second Corinthians chapter number 8. Second Corinthians chapter number 8. Let us start from verse number 1. Paul is attesting of this kind of people ambao they were brothers, they were born again, they had undergone transformation. Praise the name of the Lord. Na wakiwa kule Korintho, Korintho was big. But now there is one church ambayo they were committed. Na akataka waige mfano wa this church. Na so akawa anawaambia kitu. So let us read from verse number 1. And now, brothers and sisters, we want you to know. Hallelujah. We want you to know about the grace that God has given the Macedonia church. In the midst of every severe trial, the Macedonia church was not rich. The Macedonia church was going through persecution, poverty, challenges. But now, Paulo ana realize there is something the Corinthian church, with their wealth, with their enablement, they can learn. In the midst of a very severe trial, their overflowing joy and their extreme poverty welled up in rich generosity. That despite how kupasafia majaribu, mateso na umaskini, ya kwamba kwa sababu ya furaha yao, hiyo furaha imewasukuma mpaka vitu vizuri vinatoka ndani yao. Hallelujah. Verse number 3. For I testify, they gave as much as they were able. They gave. They supported the ministry as the Lord enabled them. And the word of the Lord says, and even beyond their ability, entirely on their own. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Guza jirani yako, muulize jirani, unasikia kanisa la Macedonia? Bwana asifiwe. Ya kwamba I testify that they gave as much as they were able. Walitoa kama walivyoweza, lakini anasema ya kwamba and even beyond their ability, entirely on their own. Walitoa mpaka wakatoa zaidi. Bwana wetu asifiwe. You know, the challenge of today ni ya kwamba kuna watu wako kanisani na wanaamini ya kwamba wakati wanatoa sana they can outshine God. And God will look on favor unto them. But I want us to hear these people. Number one is that they gave towards the ministry, but that was not all. They continued to offer themselves more. But let us look at number 4 and verse 5. They urgently pleaded with us for the privilege of sharing in this service to the Lord's people. It's like the disciples, the apostles walikuwa wanawaambia, hapana, you are very poor, you don't need to give, you don't need to sacrifice, have this food for yourself. But for them wakasema, la hasha, we know what to partake with the servants of the Lord means.
Amen.
So the Bible says, wakawaomba, they urgently pleaded with us. Msitukataze kutoa, msitukataze kushiriki na nyinyi. Now listen verse number 5. Verse number 5. 1, 2, 3, go with it.
And they received the
Uh-huh.
They gave themselves first to all the
Na wachia hapo. Now, this is the God's protocol. Before you give, give yourself first to God. Huh. Praise the name of the Lord. The protocol of God is not that you give you offer your sacrifices, you offer your finances, you offer your service. The protocol of God is this one's done by the Macedonian church. The Bible says they gave themselves first to. Tafadhali tuwekea Kiswahili, nasikia neema ya Kiswahili iko. Aha. 1, 2, 3, go. Uliza jirani, jirani, najua wewe hutoa vizuri kwa michango ya wagonjwa, ya matanga. Muulize neighbor. Lakini kujitoa kwanza kwa Mungu, wewe kujitoa. The protocol of God is that it is good to give. It is good to give to the orphans. It is good to support people. It is good to stand with men of God. But the protocol of God requires you. Inakuhitaji wewe kwanza kujitoa nafsi yako kwa Bwana. Kama haujatoa nafsi yako kwanza kwa Bwana, na unasaidia huduma, unasaidia maskini, unasaidia viwete, I want to tell you, itafika mahali Bwana atasema sikujui, sikujui. Tamwambia Bwana, si nilikuwa sanctuary kwanza, hata mimi ndiye nilijitoa sana. Hata kuna ule dada alikuja na pepo hapo kanisani, nikakemea pepo na ikaenda. Bwana atasema la hasha, sikujui. Kwa sababu gani? Protocol ya Mungu kwanza ni kujitoa nafsi zao kwa Bwana, ni kutoa nafsi yako kwa Bwana, ni kutoa nafsi yako kwa Bwana. Anytime you miss the protocols of God, unahairisha, unakosa kutimiza. Jina la Bwana litukuzwe. Hiyo ni kusema nini? Unaweza kuwa kwa kanisa nzuri, unaweza kuwa kwa kanisa lililojengwa, unaweza kuwa kwa pastor ambaye ako na upako sana, viwete wanatembea, but still miss to fulfill your duty, your mandate. You hinder, because kama hautafuata protocol za Mungu, it will hinder you from fulfilling your purpose. Kwa hivyo neno la Bwana linasema ya kwamba hawa Macedonia walikuwa maskini, lakini walielewa kujitoa. Lakini Paulo anasema ya kwamba kabla wajitoe kwetu, kabla wasimame na huduma, kuna kitu cha kwanza ambacho walifanya. Kwanza kabisa walitoa nafsi zao kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Ninajua unatazamia kufanya mambo makubwa. Ninajua unatazamia kufanya mambo ambayo yataendelesha kazi ya Bwana, lakini I want to challenge you. The protocol of the Lord, number one, ni kutoa nafsi yako kwa Bwana. It is good to give money. It is good to give your vehicles. It is good to give your service. But first of all, offer your soul unto the Lord in the name of Jesus. Walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia. Kwa hivyo number one, walijitoa kwa Bwana, and then number two, wakajitoa kwetu kwa mapenzi ya Mungu.
So this is your mandate. What does God tell you? So God speaks to Noah and says, so make yourself an ark of cypress wood. Praise the name of the Lord. Muti ilikuwa gani? Cypress. Kwa hivyo angechukua blue gum, angechukua hii mokema, it could not work. So God says, this is the design I want you to make. Don't just take any timber. Take cypress. Make rooms in it and coat it with pitch inside and out. Tulirudi kwa Kizungu. Inaitwa mwano kwa Kiswahili. Akamwambia basi chukua mti wa cypress. Cypress inaitwaje kwa Kiswahili? Alafu kisha tengeneza visehemu ndani. Alafu kisha weka lami. Uweke lami ndani na nje. So number one, chukua mbao ya nini? Ya mti wa mvinje. Praise the name of the Lord. Cypress inaitwa mti wa mvinje. Kwa hivyo chukua mti wa mvinje, alafu kisha fanya nini? Fanya vyuma ndani. Alafu hiyo haitoshi. Chukua lami, weka lami ndani na weka lami wapi? Wewe unafikiriaje kama hangeweka lami ndani? Kama hangeweka lami nje, maji ingepata mianya, ingeanza kuingia. Aha, mstari wa 15. Hivi ndivyo utakavyoifanya, mikono 300 urefu wa safina. Yaani mpaka measurement. God has protocols. Praise the name of the Lord. It is only lack of knowledge that makes us to do things as we want them done. But if at all we follow God, God has protocols. And for us to fulfill our mandate, we need to honor, we need to respect, we need to follow God's protocol. Why did Noah make it? Because he followed God's protocol. Kwa hivyo anaambiwa ya kwamba hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake na mikono 30 kwenda juu kwake. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa itifaki na mipango. And that is why when we come together and we agree, God gets into agreement with us. Amen. Wakati wowote mna agree kama ushirika ya kwamba tutakuwa tunakutana saa 11, Mungu huwa yuko hapo kuthibitisha. Kwa hivyo kuanzia saa 11 nitakuwa pamoja nanyi. Anaweka sahihi. Kwa hivyo when we do otherwise, we are turning the protocols of God. May God help us in Jesus' name. Hallelujah. Kwa hivyo Nuhu akapewa measurement. Kama angefanya kinyume ama tofauti, the results could be different. The results could be different. So for him to fulfill his mandate ya kuokoa a generation, ni lazima angezingatia itifaki za Mungu. Praise the name of the Lord. Let us see another person ambaye also he obeyed, he respected and honored God's protocols and plans. Let us turn to the book of First Samuel chapter number 15. First Samuel chapter number 15. First Samuel chapter number 15. Waraka wa kwanza wa Samueli kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana anipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti ya maneno ya Bwana. Samueli amesikia Bwana na ameona Mungu Anamuinua Sauli. Na kwa hivyo kama mtumishi wa Bwana akasimama kumwelekeza Sauli kile ambacho Mungu anataka afanye, mipangilio na itifaki za Mungu. Hebu tuendelee mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki walioyatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Aha. Basi sasa enda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msimwachilie, bali waueni mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telamu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Na mtumishi wa Bwana amekuja na ameambia mfalme, mfalme, this is what is required of you. This is your mandate. Kill and destroy all the Amalekites. Praise the name of the Lord. Hallelujah. What happens? Aha, tusome.
Sauli akawapiga nchi ya Amaleki.
Aha.
Akawauzia Waamaleki.
Aha.
Sauli akawaambia Wakeni,
Haya, tuendelee kusoma.
"Enendeni zenu, mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao."
Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Mstari wa 7.
Sauli akawapiga
Tusome hata Kiswahili jamani.
Sauli akawapiga Waamaleki
Alifanya nini? Aliwapiga. Na sharti jukumu lake lilikuwa kuwapiga na kuwaua na kuwamaliza. Habari zetu. Bwana asifiwe. Aha, tuendelee mstari wa 8. Kwa hivyo aliambiwa akipata wafalme hawa usiwaue, hawa waeke kando, wakae hapo, walishe, wanyweshe. Hiyo ndio ilikuwa mpango ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa protocol ya Mungu. Aliambiwa afanye nini? Aha, tuendelee.
Mfalme wa Amaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga.
Aha.
Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri, na ng'ombe na minono, na wana-kondoo, na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza.
Aha. I want to give you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Repeat after me, say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, fallen short of your glory. Today, I receive you to be my savior. Cleanse me, wash me, help me to be fruitful in Jesus' name. Amen and amen.
Kama umerudia hilo ombi, you are born again. Christ starts right away to intervene, to do mighty things in your life. Believe him, walk in righteousness, and you will be fruitful in Jesus' mighty name. Kama unatoka maeneo ya mbali, tunazidi kukukaribisha katika Pendo TV siku ya Alhamisi, saa 1:30 mpaka saa 2. Keep on following us and your life shall never be the same again. Kama unatoka maeneo ya Kakamega, haswa mjini, tuko situated area ya Lutonyi, off Kakamega Mumias Road, na Mungu atakubariki. Karibu sana Sanctuary of the King of Kings. Amen and amen.